Fresh kabisa ndugu yangu, kwema?
Wema bwana, leo Songea United wamewatoa jasho. Mimi naweza nikasema wamewatoa jasho kwa ubora wa Yanga, ukubwa wa Yanga, sio kushinda goli mbili dhidi ya Songea United kaka. Mlishinda chuma 5 kwa Simba, leo mmeshinda chuma 2.
Bwana, Songea United utawapa maua yao, lakini haiondoi ukweli. Ukimsifia goalkeeper wao nitakuelewa. Ukiwalaumu wachezaji wa Yanga kwa kukosa nafasi nitakuelewa, lakini kiteam wise hawakuwa na maajabu yoyote. Otherwise labda uniambie wale hata big man waliocheza na Simba walikuwa wamekuja kweli kweli vizuri. Kwanza walipangiwa kikosi cha kwanza, kingine walionyesha upinzani wa kutosha, wakapata mpaka na goli, wakaharibu clean sheet. Na mwisho wa siku mechi ikawa imemalizika, Simba amefuzu, lakini hawa Songea walikuwa ni ujazo wetu na tulikuwa tunawamudu na tumewamudu, tumepata magoli mawili. Haya mashindano hata ukipata goli 1-0 unaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo nadhani kwa upande wa goalkeeper wao wamefanya vizuri, lakini kitimu kiujumla hawakuwa wanatusumbua Yanga, ila sisi Yanga hatukuhitaji tu magoli mengi. Tungekuwa tuko serious na magoli yangepatikana mengi. Kipa wao ameokoa michomo karibu 6. Sisi wenyewe tu ile kupeleka mipira mbele, kufika mbele, kupata maamuzi, tulikuwa tunapata vigugumizi miguuni, lakini kila kitu timu yangu ilikuwa iko bora na hata kushinda matokeo imestahili kushinda matokeo.
Okay. Kuna mtu nilikaa naye wakati mchezo unaendelea, ikawa ananipa sifa za Ikangalombo, akaniambia kwamba Ikangalombo bana ni moja kati ya mchezaji ambaye atakuja kuika huko kuanzia msimu ujao. Tumwangalie sana Yanga, wamchunge sana huyu mchezaji.
Ikangalombo, wifi ya nchi, Mr. Speedman. Unajua na mnajitahidi kuanza kumchambua Ikangalombo, lakini tuwe tu wawazi. Yule ni Ikangalombo ambaye hana fitness. Hizi mechi anazitumia kama platform kutafuta fitness. Ikangalombo akipata fitness, tutakuja kuwaambia sasa wifi ya nchi, Mr. Speedman yuko tayari kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Huyu wa sasa hizi bado sana, yani bado mjamuenjoy sana. Ila tunamshukuru kwa siku ya leo kwa sababu kipindi cha kwanza kilivyomalizika, nimeingia kwenye mitandao ya kijamii, nimekuta population watu wanalalamika Yanga tumepewa goli. Kwa hiyo kama sio goli lake leo, mijadala ingekuwa karibu nchi nzima. Kwa hiyo tunamshukuru wifi ya nchi kwanza katupa goli ambalo limekuja kuondoa zile kelele za goli la kwanza. Na tuwe wazi, tuwe hata sisi Yanga tumeumizwa kweli kweli na goli la kwanza. Hatutaki hizi rushwa, hizi bribery hizi za wanazotupatupa. Kama mpira umetoka, waeke ni goal kick, sio waanze kutupatupa sisi matokeo. Hatutaki hongo zao, na hizi ni hongo ambazo hatuzitaki kabisa na tutaziepuka kwa kiwango chochote kile. Sasa hizi hatutaki penalty za bure, hatutaki mipira itoke. Kama ni offside tumepata goli, sema offside. Hatutaki hizo rushwa, na msimamo ni ule ule. Mchezo namba 184 Yanga na Madunduka haupo kwenye ligi kuu ya NBC. Kama Mai wetu atakuja kwenye mashindano haya ni sawa, lakini kwenye ligi haupo, na tunamlaani muamuzi wa leo. Na muamuzi wa leo ana matatizo sana.
Matatizo ya nini?
Mpira sisi mashabiki jukwani tumeuona umetoka, yeye kauruhusu, umeenda kwa
Kwa hiyo leo wana Yanga leo mnahesabia goli 1 bila.
ni 1-0, na kama ninavyokuambia 1-0 unaenda kwenye hatua inayofuata kwenye mashindano. Lile goli lina ukaria, sisi hatulitaki. Lina ukaria, sisi hatulitaki.
Yaani goli lina ukaria, yani kwa maana gani?
Lina haiba ya kupatikana kwenye timu ya huyo bwana na timu ambayo inabebwa bebwa kwenye ligi. Timu kama Yanga haupaswi kuupa goli kama lile. Kuna Pacome Zouzoua uwanjani, kuna wifi ya nchi, kuna kina Andambwile, kuna kina Kibabage, kuna kina Bakari Nondo Mwamnyeto. Magoli ya design ile sisi Yanga hatuyataki kweli kweli. Yaani hatuyataki na tunayakataa kwa jina la Yesu. Muamuzi wa leo tunarudia tena, shindwa kwa jina la Yesu. Usitupe tena hayo magoli ambayo sisi hatuyataki. Ni magoli ambayo unawapa timu za Karia, timu za kina Mzee Mguto, timu za kina Kasongo, sio kaliba ya Yanga.
Kuna shabiki mmoja leo alikuwa analalamika kwa nini kocha amemruhusu Aziz Ki anaingia wakati anaonekana kabisa hayuko fiti. Kama mbona kama Yanga hivi kuna uhaba fulani hivyo wa wachezaji ama kitu gani ambacho kimemsibu kocha mpaka akamuingiza Stephane Aziz Ki wakati wakina Mkude wapo, lakini leo kitu ambacho alichoshangaa zaidi hajacheza mshambuliaji.
Stephane Aziz Ki alikuwa sehemu ya mchezo wa leo. Kwa hiyo sasa kuingia kwake kuto kuingia kwake kuhusu washangazi. As long as alikuwa kwenye wachezaji wa substitute, mwalimu alikuwa na hiyo range ya kumtumia. Angekuwa anaumwa kama mnavyosema, asingekuwa sehemu ya mchezo. Kama alikuwa sehemu ya mchezo, kucheza ilikuwa ni wajibu wake na yuko Yanga kwa sababu ya kucheza. Kwa hiyo hizi nyingine unazotafuta tafuta, Aziz Ki analipwa Yanga ili acheze.
Kama hana injury anacheza. Kwa hiyo kitendo cha Aziz Ki kucheza usitafute maneno mengine. Ndio maana leo umemuona Nkane, hujamuona Jobu. Umemuona Izra, hujaona wachezaji wengine wa Yanga kina Mudathir. Yanga ni kubwa na mtu yeyote anacheza kwa ajili ya Yanga. Hata kama Aziz Ki atakuwa anacheza mpaka mechi za sijui za timu ambazo nyewe mnadhani ni nyepesi. Fresh, kwa sababu yuko Yanga kwa ajili ya kucheza. Na Aziz Ki ameingia uwanjani tayari Yanga tuna matokeo. Uongo kweli? Kwa hiyo sio mwalimu amempeleka uwanjani kwa sababu ana uhitaji huo. Ila mwalimu ameona anafaa kwenye mchezo wa leo, amemchezesha. Kwa hiyo hizi nyingine ni chokochoko tu mnazozitaka kuzileta, lakini ndio hivyo tayari Yanga tuko hatua nyingine kwenye mashindano haya. Na mnavyokuja uwanjani na mashabiki tunavyokuja uwanjani, tulijua Yanga tutaenda hatua inayofuata jioni ya leo. Lilikuwa tu ni swala la muda, na kila siku nawaambia Azam hayupo kwenye haya mashindano, Yanga tayari anaukaribia ubingwa asilimia zaidi ya 80. Hizi 20 ni kwa sababu mpira unadunda, hujui utaamkaje siku ya mechi, lakini asilimia zaidi ya 80 Yanga tunaenda mpaka fainali na kombe tunalichukua, kwa sababu mpinzani ambaye anatupa ugumu kwenye mashindano haya ni Azam FC, na as we speak Azam FC alishatolewa na Mbeya City. Kwa hiyo sisi tuko kwenye haya mashindano tulikuwa tumerelax kweli kweli, kwa sababu wapinzani wote waliobaki ni aina ya Songea United.
Bwana, kituo kinachofuata Tabora pale dhidi ya Tabora United kwenye mchezo wa marudiano wa ligi kuu. Tabora United mchezo uliopita wa CRDB hapa ametoka kuchezea kichapo kutoka kwa Kagera Sugar, lakini wanasema kwamba kumbe kwenye ule mchezo alificha majembe yake yale ambayo nyinyi mliuliwa yale chuma 3-1 ili kuwasubiri Young Africans muende pale wakatekenye pale pale kwenye kidonda bwana.
Kagera Sugar, nani umemtaja hiyo timu gani umetaja? Tabora kwa kweli wananisikitisha. Haina walivyotolewa jana na Kagera Sugar uwanjani kwao Ali Hassan Mwinyi inasikitisha. Tabia ya msemaji wa Tabora United inanisikitisha. Timu kaiacha Tabora, msemaji yuko Dar anafanya media tour. Timu inazidi kunisikitisha, wachezaji wanacheza wakiwa na masononeko kweli kweli, wajalipwa mishahara. Yaani inahuzunisha kweli kweli. Nadhani ni Tabora ambayo hata kama wangekuwa wamelipwa mpaka mishahara ya mbeleni, this time lazima Yanga tungewafunga. Yanga ni timu kubwa she, hatuwezi tukaruhusu kufungwa home and away. Nikumbushe mara ya mwisho Yanga amefungwa home and away kwenye hii misimu 10 kwenye ligi kuu ya NBC. Hakuna hata msimu ambao Yanga amefungwa home and away kwenye ligi. Kwa hiyo Tabora kikombe chake ndo sasa hizi kinaandaliwa kwa ajili ya kupitishwa kwenye upako. Na uzuri wifi ya nchi, Ikangalombo ameanza kufunga. Pacome Zouzoua leo amekuwa man of the match. Max Nzengeli yupo tu anausoma mchezo. Prince Dube hujamuona, yuko kwenye majukumu ya kimataifa. Musonda hujamuona, Khalid Aucho hujamuona, Dickson Job hujawaona. Hao ni wachezaji ambao wako reserve, wanasubiri tarehe 2 pale katika dimba la Ali Hassan Mwinyi kukipiga. Na huzunika tena zaidi kwa sababu na kuhakikishia usiku wa tarehe 1, usiku wa Idi El-Fitri, Tabora wataahidiwa zaidi ya milioni 100 kama watamfunga tena Yanga. Lakini as we speak wachezaji wanadai mishahara kuanzia miezi 2 mpaka miezi 3. Sasa najiuliza hizi milioni 10 zinatokaga kutoka mbinguni, hizi milioni 10 zinatokaga kwenye management ya Tabora, au hizi milioni 10 zitatoka kwenye upande upi ili Tabora kiwafunga Yanga wapewe? Lakini shughuli ya mtoto haiwezi ikakesha. Mtu mzima ni mtu mzima tu. Yanga tunaenda kupata matokeo Tabora. Nadhani sasa hizi ushaanza kuona Yanga Tabora kumechangamka. Ali Kamwe umemuona kule, baadhi ya viongozi umewaona kule. Hiyo inamaanisha nini? Mchezo tunautaka kweli kweli. Tarehe 2 tunaenda ku make statement sisi na Tabora kwa msimu huu, nani amemfunga mwenzie goli nyingi.
Okay. Bwana, wanasema kwamba mchezo wa tarehe 8 umeshakufa, muchezi tena, lakini kwenye statement ya bodi ya ligi ile siku ya tarehe 8 walisema kwamba huu mchezo utapangiwa tarehe nyingine. Ikitokea tarehe nyingine imepangwa, Young Africans mko tayari kutokwenda uwanjani kama walivyofanya watani zenu?
Umeongelea kuhusu hiyo mechi na naomba nikuulize. Kikao cha juzi pale katika ofisi za BMT kwa Mkapa kilikuwa kinahusiana na nini?
Kile kikao kilikuwa kinahusiana na kujadili kati ya mzozo unaoendelea mpaka sasa hivi.
Na dunia nzima na Tanzania nzima ilikuwa inajua kikao kile cha Yanga, Simba, BM, nani wale bodi ya ligi, TFF na serikali ni kwa ajili ya kutafuta mustakabali wa mechi ambayo iligairishwa tarehe 8. Lakini anatokea kiongozi wa timu A, sijui timu B, anakuja kwenye maiki anasema yeye kwa upande wao waliitwa kwa ajili ya kuzungumza maendeleo ya soka La Tanzania. Wao wanaitwa peke yao, wao ni kina nani? Wao ni BMT? Wao ni bodi ya ligi? Wao ni TFF? Kwa nini waitwe wao na sio kina Mtibwa, kina Songea United, kina Azam, kina nani, kwa maslahi ya mpira wa nchi hii? Kama waliitwa kwenye kile kikao kwa maslahi ya klabu yao, kwa sababu mimi na imani bodi ya ligi na TFF ni upande wa klabu yao. Kwa pengine mule ndani walikuwa wana discuss na waziri kuhusu mwenendo wa klabu yao kama anavyosema kiongozi yule. Na Mungu alivyokuwa si Asumani, baada ya kikao kuisha, ilihitajika jopo la mafundi waliopita VETA kushtua, kupiga kiki gari ili aweze kuondoka eneo la tukio. Kwa hiyo maamuzi yako ndo matokeo yake. Kwa hiyo alichokuwa anakiongea kwenye hizi mic, ule uongo aliokuwa anaongopea, hata gari yake iligoma kuchukua starter na kuwaka kwa haraka, kwa sababu hauwezi ukauongopea umma. Na nashindwa kuelewa hawa watu waliingia vipi kwenye hicho kikao chao, wamepiga ulanzi au kulikuwa kuna mazingira gani? Lakini mwisho wa siku msimamo ni ule ule, na sifa ya kiongozi wanasemaga a good leadership is not a title, is all about the race. Na hizo race naziona kwa viongozi wa Yanga Afrika. Tumejua kusimamia msimamo wetu. Mchezo namba 184 hatutacheza mpaka tuelezwe uligairishwa kwa sababu hipi, na bila kumuona mtu akiwajibisha mpaka dunia hii inaisha.
Kwa hiyo mtu
Kama Yanga hawatapewa sababu, mtu hatawajibika, kwa sababu sifa ya kwanza ya kiongozi wajibika. Unajivunja tu. Bodi ya ligi pale nikiangalia unajivunja, TFF huko ukiona umekosea unajivunja. Hakuna kiongozi yote ashai kujivunja akabaki anatukana dunia hii. Kwa hiyo wao wanavyoendelea kung'ang'ania, wanavyoonyesha uchu wa madaraka bila kutatua huu mgogoro, na waonea huruma sana. Na tunashukuru kwa sababu Mheshimiwa Waziri wa Michezo ni mtu muungwana sana. Unajua wale watakuna vichwa sana. Kabudi ukifuatilia ni mtu ambaye amenyooka, yaani ni mwanasiasa ambaye amenyooka. Kwanza anaijua sheria kuliko hata unavyoijua wewe. Hiyo katiba, Wizara ya Katiba amecheza nayo karibu miaka 10, sijui 5, 6, 7 anacheza nayo. Haizi akaja kwenye hilo jambo ukajua ni mwanasiasa mwenzio au ni mpigaji mwenzio kwamba atasema mechi ikachezwe. Kabudi anakuja, kuna 1 2 3, mlisimamia sheria. Uzuri ni mtu wa sheria, kwa hiyo nadhani wao kama wanadhani hiyo suluhu wataipata mapema, hiyo suluhu haipo. Watu waambie kwa sababu gani waligairisha. Tukishajua hiyo sababu kama ina mantiki, tutapeleka timu uwanjani. Kama haina mantiki, usitegemee kuwaona Yanga wakienda kiwanjani. Hatutaenda kiwanjani kwa sababu hata kanuni inataka tusiende uwanjani mpaka tuulize kwa nini mechi iligairishwa bila sababu za msingi. Kwa hiyo kama hautaona mambo yamekaa hivyo, Yanga hatutapeleka timu. Ogopa sana timu ambayo iko tayari kushushwa daraja.
Kwa hiyo nyinyi mko tayari kushuka daraja?
Yaani tuko tayari kwenda kucheza sasa hizi CDL, CDF kule, sijui ligi ya mkoa wa Dar es Salaam, sijui ligi ya wilaya ya Temeke. Tuko razi kuliko kwenda kucheza kwenye ile mechi bila kuambiwa sababu za msingi. Hatuja declare kwamba hatutacheza milele. Kwa sasa hizi situation iliyokuwepo, Yanga hatutacheza bila kuona uwajibikaji, bila kuambiwa nani alisababisha hii mechi isichezwe. Na kingine cha kumalizia, mnasifia siku hizi kila kitu. Oh, sijui timu ya taifa mafanikio chini ya Karia. Mtu waambie na hivi vilabu chini ya Karia vimeshindwa kulipa wachezaji mishahara. Mko kimya, mnasubiri kwenye mafanikio tu. Juzi timu ya taifa imefungwa, mpo kimya tu, lakini mwisho wa siku sisi tunasema haya mambo hatuyataki. Narudia tena, waamuzi wanaotumwa kuja kutupa magoli ya bure hatuwataki. Waamuzi ambao watatumwa kutupa penalti za bure hatutaki hizo rushwa. Mchezo namba 184 Yanga hatuchezi.